Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi Oktoba mwaka 2025, juma la 27 la mwaka C, mwaka wa kanisa. Somo letu la kwanza siku ya leo linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya 13 mpaka aya ya 18 na ile sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili, huku somo la Injili kutoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 5 mpaka aya ya 13. Na tukianza tafakari neno la Mungu leo kutoka katika somo la kwanza kama nilivyokwisha kujulisha hapo awali, ambayo inatoka katika somo la kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya 13 mpaka ya 18 na ile sura ya 4 aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Jina la kitabu hiki Malaki lina tafsiri ya mjumbe wangu au malaika wangu. Jina hili lina asili ya lugha ya Kiebrania. Ni jina la nabii aliyefundisha Uyahudi baada ya ujenzi wa hekalu la pili, baada ya lile la kwanza kuwa limebomolewa na Wababeli chini ya mfalme Nebukadneza. Lakini kipindi cha unabii huu wa Malaki ni kabla au ni wakati wa kipindi cha unabii wa Ezra pamoja na Nehemia. Kitabu hiki ni kitabu cha mwisho cha 12 cha manabii wanaojulikana kama kundi la manabii wadogo. Inasadikika kuwa nabii huyu aliishi miaka 100 baada ya Wayahudi kuwa wamerudi kutoka utumwani Babeli. Baada ya Wayahudi kurudi kutoka utumwani Babeli, ule moyo wa imani hususan katika matendo ya ibada, moyo wa kumpenda Mwenyezi Mungu unaojidhihirisha zaidi katika ibada ya kweli inayotoka moyoni mwa watu, moyo huu uliweza kupungua kwa asilimia kubwa sana. Walio wengi walikwenda kinyume na makatazo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu aliyaweka kwao, ikiwemo kuoa au kuolewa na mtu asiyekuwa Myahudi, mpagani. Hili lilikuwa ni katazo la sheria ya Mwenyezi Mungu ambalo liliwataka Wayahudi ili kuweza kutunza hali ya usafi wa taifa lao baina ya Wayahudi kwa Wayahudi, hawakupaswa kuoana na watu wasiokuwa Wayahudi, watu wapagani wanaoabudu miungu. Ilikuwa ni katazo. Vile vile katazo lingine ilikuwa ni kutoa sadaka zisizofaa na kushindwa kutolea zaka au kumwibia Mungu, kushindwa kutoa 1 ya 10 ya mapato yao kiaminifu. Hivyo basi, mwanzoni kabisa mwa kitabu hiki Mungu anathibitisha upendo wake kwa Wayahudi, lakini pia anawashtumu kwa mfululizo wa maswali mbalimbali. Na mashtaka haya ya Mwenyezi Mungu yanatokana na matendo ya watu hawa yasiyokuwa ya kiadilifu mbele za Mwenyezi Mungu. Anawashtumu makuhani kwa kulidharau jina lake na kwa kutolea sadaka najisi mbele ya Bwana. Lakini vile vile anawashtumu makuhani kwa kuharibu agano la Walawi na hivyo wamesababisha makwazo kwa watu. Tatu, pia Mwenyezi Mungu anawashutumu watu kwa unajisi wanaofanya kwa kuoa au kwa kuolewa na watu wasiokuwa Wayahudi wenzao. Hivyo basi wanajiingiza katika tamaduni zisizofaa ikiwemo za kuabudu miungu ya kigeni kutoka katika jamii ya watu hawa walioolewa au waliowaoa. Malaki anatangaza kuja kwa mjumbe mwenye kutayarisha njia ya Bwana, mwenye kusafisha ofisi ya kikuhani na mwenye kuleta hukumu. Unabii huo unatimilizika kwa kuja kwa mjumbe wa Masia ambaye ni Yohane Mbatizaji, kama vile ambavyo tunavyoambiwa kutoka katika Injili. Malaki alitabiri kwamba kabla Masia hajaja atakuja mjumbe wake katika nafsi ya nabii Eliya, na hii inatimilizika kwa kuja kwa Yohana Mbatizaji kama jinsi ambavyo tunavyosoma katika Injili. Kwa hiyo somo letu la kwanza inatufahamisha juu ya haki ya Mwenyezi Mungu itakayofunuliwa siku ya hukumu. Mungu ni mwenye huruma, lakini vile vile ni mwenye haki. Haki ya Mungu hii iko katika siku ya hukumu. Siku hiyo Wote waliotenda maovu wataadhibiwa kwa mujibu wa matendo yao maovu mbele ya Mwenyezi Mungu, na walioweza kuishi vyema wataokoka, watafurahia mema ya Mungu. Katika somo la Injili siku ya leo, ambavyo kama nilivyokwisha kuwajulisha hapo awali ya kwamba inatoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 5 mpaka aya ya 13. Yesu kwa ujumla wake alijifunza kusali kwa maneno na kwa mwenendo wa taifa lake katika sinagogi na hekalu. Na mara nyingi katika Injili tunaona Yesu alijitenga na kusali. Lakini vile vile pia si tu kwamba alisali, lakini alifundisha vile vile kusali na aliwahimiza watu katika kusali. Tunafahamu ya kwamba sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu. Sala ni kuongea na Mwenyezi Mungu. Hivyo sala inapaswa iwe na nafasi ya kwanza katika maisha yetu sisi wa Kristo. Kila inapoitwa leo, tunapaswa tuwe na muda wa kuongea na Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya yote katika maongezi haya, sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu ya kwetu, lakini kwa asilimia zaidi ya 90 inapaswa tuwe wasikivu kwa kile Mwenyezi Mungu ambacho anaongea na sisi, anatuelekeza na kutufundisha ili tuweze kuishi maisha adilifu. Katika Injili ya leo, Yesu anafundisha umuhimu wa udumifu katika kusali. Tena si kusali tu, lakini kusali bila ya kuchoka. Baba Mtakatifu Papa Francis aliwahi kusema, sala isiyokuwa na moyo wa ujasiri na udumifu, hiyo siyo sala. Katika sala tunapaswa kuwa na ujasiri kwamba Mwenyezi Mungu anasikiliza na anasikia, lakini vile vile hujibu sala za watu wake. Pia Mungu hachelewi kujibu wala hakawii kujibu. Jambo la msingi ni hili: ombeni daima nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hivyo ujumbe wa Injili ya siku ya leo unatukumbusha na kutuhimiza ya kwamba sala ni kiini cha maisha yetu sisi wafuasi, lakini sala hii inapaswa itoke katika moyo wa mtu aliye na ujasiri, aliye na imani, aliye na uvumilivu katika haya ambayo anaongea na kumweleza Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya yote tunapaswa tuwe wasikivu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anaongea na sisi. Katika tafakari ya leo ulikuwa na mimi Padre Kefa, Jimbo Katoliki la Geita. Kubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uwe na wakati mwema.